Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV.
Ina kazi gani na ina umuhimu gani katika maisha ya mwanadamu? Yawezekana watu wote tuna akili, lakini je, tunaitumia ipasavyo hiyo akili au akili zetu hatuzitumii ipasavyo? Sasa Allah atuwafikishe tusilale katika hutuba tukaingia katika kundi la watu ambao hawana akili, kwa sababu wanalala katika ibada ya Allah tabaraka wa taala. Mimi na wewe tukisema tuieleze akili kwa uelewa wetu, yawezekana ikawa tunafanya makosa kwa sababu zile ulumi za kuisarif akili hatuna. Lakini tuwaangalie wanawachuoni wameifasiri vipi akili, ili mradi kauli zao ziwe kama jahazi la kutusukuma sisi na kutusafirisha kufika katika maksadi ambayo Allah tabaraka wa taala anayakusudia. Mwanawachuoni mmoja aliulizwa ma huwa al-aqlu, ambaye anatambulika kwa jina la ad-doktor, tunamwita Doktor al-Fikai Al-Sheikh Hussein Hilali. Aliulizwa ma huwa al-aqlu, akili ni nini? Alichokisema na kukijibu moja kwa moja akasema huwa quwwatun yastati'i al-insana an ya'mala bi'tibari al-manfaati wat-tark bi'tibari al-madarra. Akaishia hapo. Anasema mwanawachuoni huyu, akili ni ile pawa ambayo inamwezesha kutenda mwanadamu kwa kuzingatia manfaa ya kitu na inamwezesha tena kuacha kwa kuzingatia madhara ya kitu. Mwanadamu mwenye akili yoyote akitenda kitu lazima atazingatia manufaa ya kile kitu na huacha kutenda kitu kwa kuzingatia madhara ya kile kitu. Bila shaka hili huyu mwanachuoni kalipata katika kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema kwa kinywa chake fasaha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alisemaje Bwana Mtume? Anasema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu in kana khaira famdi wa in kana sharra fanta. Bwana Mtume anasema ukitaka kufanya jambo lolote lile, lizingatie kwanza matokeo yake mwishoni litawa vipi, litakuwa vipi mwishoni hilo jambo. Ikiwa ni kheri mwisho wake lifanye, ikiwa jambo la shari liache. Na yule mwanachuoni anatuambia akili ni kutenda kitu kwa kuzingatia manufaa. Mtume anasema likiwa ni la kheri lifanye, hapo kuzingatia manufaa, jambo la kheri ambalo kalieleza Mtume, na ikiwa ni la shari liache. Na yule mwanachuoni anasema na kuacha kutenda kwa kuzingatia madhara. Kauli mbili ya mwanachuoni na Bwana Mtume zimewafikiana tena muwafaka uliokuwa sahihi kabisa. Sasa tunaulizana, fakaifa yumkinu dhalika, jambo hili linawezekana Kwa kuzingatia manfaa na akaacha kutenda kwa kuzingatia madhara ya kitu. Linawezekana vipi? Yumkinu dhalika, zingatia hapo, linawezekana jambo hilo la kutenda kwa kuzingatia manfaa na kuacha kutenda kwa kuzingatia madhara. Linawezekana hilo bitariqi al-ati, kwa njia ijayo. Isikilize vizuri ili tukujue na tukuhesabu kama wewe una akili iliyokuwa sawasawa. Anasema yahtaju ila libsatin, yahtaju ila libsati al-aqli, inahitajia vazi la akili. Ala, kumbe akili nayo ina vazi lake. Zingatia vizuri hapo. Yahtaju ila libsati al-aqli talbasuha litamala amalan saliha, inahitajia vazi la akili ili akili iweze kufanya kazi vile itakavyo na ipasavyo, ifanye matendo mema, ifanye kwa kuzingatia madhara na iache kwa kuzingatia madhara, kwa kuzingatia manfaa na iache kwa kuzingatia madhara. Kitu gani? Ala wa huwa alilmu wal iman. Vazi la akili ni elimu na iman. Kwa maana akili ya mtu yoyote yule inahitajia vitu hivyo, vitu viwili. Akili yako ili ifanye kazi sawasawa inahitajia elimu na inahitajia nini? Na inahitajia iman. Fabighairi alilmi wal iman, mtu yoyote ambaye hana elimu na iman, fa anta mayitun mashi, basi tambua kama hauna elimu na imani, hauna vitu viwili hivi, akili yako haifanyi kazi sawasawa. Wanawachuoni wanasema wewe ni mfu ambaye unatembea kwa miguu. Yawezekana umevaa vizuri, umechomekea, umevaa cha kipapaa, wanaitwa madoni hawa, lakini tunasema ni mfu ambaye anatembea kwa sababu imani hana, lakini lengine elimu hana. Akili inafanya kazi vipi? Haiwezi akili ikafanya kazi sawasawa. Mwanachuoni mmoja alisema, anasema alilmu hayatu kulli insani, elimu ni uhai wa kila mwanadamu. Kwa maana ukiwa na elimu ndo unakuwa upo hai. Ukitokuwa na elimu, kwa maana kama hauna elimu unakuwa ni mfu ambaye unatembea. Ndugu zangu katika imani, vipimo hivi wamevitoa wanawachuoni, Mwenyezi Mungu awawee radhi. Qala Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mwanachuoni mkubwa wa Kisunna Ibn al-Qayyim al-Jawziyya amesema, mwanachuoni huyu katika kitabu chake cha Al-Fawaid alikuwa anasema, alisemaje? Anasema afdalu ma iktasabatuhu nufusu, jambo bora, chumo bora ambalo nafsi zimechuma chumo hilo, wahasalatuhu alquluba alabda, alafu likapatisha nyoyo zilizokuwa nyoyo zile zinaungwana. Wanala bihi alabdu rifa, mtu akapata daraja la juu fi dunya wal akhirah, daraja la juu lile duniani na akhira. Huwa alilmu wal iman, ni elimu na iman. Maneno haya anayasema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake ambacho kinaitwa Al-Fawaid. Mwenyezi Mungu akakutanisha imani na elimu katika mahala pamoja katika Qur'ani. Anasema Allah tabaraka wa taala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Nitasoma aya ni ndefu, nitasoma kipande cha sehemu ya ushahidi.
Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Mwenyezi Mungu anawanyanyua wale ambao wamepewa elimu katika nyie na wale ambao wamepewa iman, anawanyanyua daraja zilizokuwa za juu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na ilmu na tuwe na imani. Shuf hadha alqaula, itazame kauli hii. Mimi na wewe tunaulizana katika mitaa yetu na mitaa mingine, tuna mchezo tunasema hivi. Je, swali linauliza, utasikia jamaa yule ana akili sana, lakini kipimo cha watu, kwa sababu darasani anashika namba moja katika mitihani au katika testi, lakini utasikia yule mjinga mpumbavu. Kwa sababu gani? Zikija testi, ikija mitihani, anakuwa wa mwisho. Kipimo hiki ni sahihi au siyo sahihi? Au na wewe ndio unauelewa huo? Kila anayefeli katika masomo hana akili, au kila aliyekuwa na CV zikampandisha akapata maofisi yaliyokuwa mazuri ndo ana akili, na yule ambaye hana CV kaishia kuuza miogo na makande ndo hana akili? Ahuwa sahihun, jambo hili ni sahihi au siyo sahihi? Mimi na wewe turejee kauli hizi hapa tuzione. Fajawabuhu, jawabu lake msimamo huu si sahihi, laisat bisahihi, siyo sahihi. Liannahu, kwa sababu yule ambaye ana elimu lakini imani hana, lam yukammil shuruta thani, hajakamilisha bado sharti ya pili. Tumesema sharti ya akili, vazi la akili ni vitu viwili. Akili inahitajia vazi la elimu na imani. Wewe unashika namba moja darasani katika mitihani, unashika namba moja katika mitihani katika elimu, imani iko wapi? Imani hauna. Tunasema bado haujakamilisha sharti la pili ambalo ni nini? Ni imani. Kinapatikana kitu gani matokeo yake sasa? Fayasbahu ya'malu binafsi. Mtu kama huyo ambaye ana elimu imani hana, mara nyingi hufanya matendo yake kwa mapungufu. Tuko pamoja? Ndio utaona mfano wake, mtu ana masters, anatembea na mabuskefu, lakini anaweza akakojoa mkojo mbele ya watu, kasimama kachomoa dhakari yake. Wewe si una elimu wewe? Mbona unakojoa hapa watu wanakuona shehe? Haujui, hajui kama pale mkojo cheche zake zitamrukia, lakini hajui kama lile jambo la kukojoa public watu wanafanyaje? Wanamuona. Hii kwa sababu gani? Imani hana, ana elimu tu. Tunasema lam yukamili shuruta thani, bado hajakamilisha sharti la pili ambalo ni nini? Ni imani. Suila Nabiyullahi Isa, aliuliza Mtume Isa asila min alyahud, aliulizwa maswali mengi sana na Mayahudi. Nabii Allahi Isa, la taqillu adaduhum 15 takriba, wale Mayahudi walikuwa wengi, idadi yao kama 15 hivi. Walimuuliza swali la kwanza, faqalu, wakasema kaifa naarifu alaqila, Nabii Allah Isa, tueleze tutamtambua vipi mtu mwenye akili? Akawajibu jibu fupi lakini lina maana, akasema alladhi ya'rifu ba'da yaumikum hadha, mtu mwenye akili ni yule ambaye anaitambua kesho yake, yani baada ya hii leo anajua kesho kitatokea nini. Alivyowajibu vile, fa ashkalatil jawabu ilaihim, ya jawabu likawachanganya, eh? Inawezekana vipi mtu akaijua kesho yake? Wewe Isa, wewe umeelewa vizuri hili swali? Limewachanganya kabisa lile swali, lile jawabu. Alipoona limewachanganya akawaletea jibu lingine, lakini wale Changanya kwa sababu gani? Walisahau kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwenye akili iliyokuwa sawa sawa ni yule ambaye kaipekua na kuikagua nafsi yake akafanya jambo ambalo kesho litampa natija iliyokuwa safi na mzuri. Sasa imekosana nini na jawabu la Isa? Mwenye akili anaitambua kesho yake, na Mtume anasema mwenye akili ni yule ambaye kafanya jambo kesho litamnufaisha baada ya kufa. Majibu yote sawa sawa, ila wale walikuwa hawako makini. Walivyokuwa hawajamuelewa Isa, akawaletea jawabu lingine liliwavuruga tena pia vile vile. Aliwaambieje? Akawaambia, huwa alladhi yubqi aqwalahu idha takallama, mwenye akili ni yule ambaye akizungumza hamalizi maneno. Wewe ukianza kuwapiga watu virungu unapiga we, ukianza kuwaongopea watu unaogopa we, ukianza kusengenya unasengenya we. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenye akili anaongea kwa nukta, kwa nukta shekhe. Mwenye akili aongeongee tu ovyo shekhe. Mmoja alisema katika wanachuoni wakubwa, alisema fa idha natakta fala takun mikthara, ukizungumza usiwe mtu ambaye una maneno mengi. Ukifika tugenge linafurahi kwa maneno yako. Ameshakuja sasa mpoki huyo, ameshakuja joti huyo. Inna lillahi. Tuko pamoja? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa ya kuwa ni mtulivu, alikuwa na sifa ya kuwa sio mtu mwenye maneno mengi kama tulivyokuwa sisi tunazungumza mpaka maneno ambayo yanatutoa katika vipimo vya Uislamu, ili mradi tuwafurahishe watu, watu watuone kama sisi watoto wa mjini tunazungumza sana, na wengine wasiozungumza sana wanatokea bushi. Allah atuwafikishe tuwe ni wenye kuyafata na kuyafanyia kazi haya maneno. Ndugu zangu katika imani, tutoe ushahidi katika Qur'an, tuone Allah tabaraka wa taala anayapasapota vipi haya maneno ninayoyasema. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah tabaraka wa taala cha kwanza alichofanya, kwanza kawaita waumini, alafu kawaletea jumla talabia ambayo inahitajia jawabu. Anawaambia, enyi waumini, mcheni Allah tabaraka wa taala. Lakini baada ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala, nafsi itazame imetanguliza nini. Kuna kitu kinaitwa ghad, kesho. Kama utakufa ukaulizwa na Allah tabaraka wa taala, utajibu nini mbele ya Allah tabaraka wa taala? Ndo maana ile alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwenye akili iliyokuwa sawasawa kaipekua na kuichunguza nafsi yake, akafanya mambo kesho kwa Allah tabaraka wa taala yatamnufaisha. Alimamu Ash-Shafi'i, tumalize na maneno yake, na yeye aliweka neno katika kitabu chake cha Diwan akasema, inna lillahi ibadan futana, hakika ana Allah tabaraka wa taala waja wenye akili iliyokuwa sawasawa. Taraku dunia, wameiacha dunia, wakhafu lfitana, wakaogopea hizi fitna za ulimwengu. Nadharu fiha, wameitazama vizuri dunia baada ya kugundua yaliyomo katika dunia. Falamma alimu, baada ya kuyagundua, annaha laysat lihai watana, kwamba dunia kwa mtu aliyekuwa hai sio makazi. Walivyolijua hilo, jaaluha lujja, wakaifanya dunia ni sehemu ya mawimbi ya bahari.
Watakhadhu saliha al-a'mali fiha sufunan, wakafanya matendo yaliyokuwa mema ndio jahazi la kuvukia katika nini? Katika bahari hiyo. Walichokifanya ndio wakafanya hivyo. Hao ndio watu wema ambao anawazungumza al-Imamu Ash-Shafi'i. Kuna watu huwa wanasema na wanauliza, je, pesa, akili na mapenzi na elimu, kitu gani katika hivi vitu nilivyovitaja hapa kina thamani zaidi kuliko vyote? Basi wapo ambao akili zao haziko sawasawa, watakwambia pesa ndo namba moja. Tunao mitaani hao. We pesa, pesa ndo kila kitu bwana. Mbona kuna watu wengine hawajasoma lakini wanawatuma watu waliosoma? Inna lillahi. Kama una akili hiyo ya kusema pesa ndo kila kitu, unaweza ukamiliki pesa, tuko pamoja, ukamtuma mpaka mtu aliyosoma. Uelewa huo sio sahihi. Tuangalie Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani anasemaje. Analeta jumla ambayo ni istifhamiyatu inkari. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi je, wanakuwa sawa wale ambao wanajua na wale ambao hawajui? Jawabu lake hawawezi wakawa sawa. Aya, tumalize na maneno ya al-Imamu Shafi'i. Anasema al-Imamu Shafi'i, raaitu al-ilma sahibuhu karimu, nimechunguza nikaona kwamba mwenye elimu rafiki zake siku zote wanakuwa, yani yule mwenye elimu anakuwa ni mtu mtukufu siku zote, hata kama walau waladatu abau liam, hata kama kazaliwa na wazazi ambao ni choka mbaya, maisha yao ya kula ugali na mlenda, lakini kwa kuwa ana elimu anaheshimika sana. Walaisa yazalu yarfauhu, haiyachukua elimu day after day inamnyanyua daraja, ila an yuadhima amrahu alqaumu alkiram, tahamaki watu watukufu ambao na wao wana elimu wanamweka mahala patukufu. Wayattabiunahu fi kulli hali, na wanamfuata kila mahala awapo. Tuko pamoja? Karai dhani, kama mchunga kondoo, tatbahu sawamu, wanamfuata wanyama kwenda malishoni. Falaula alilmu, laiti kama si elimu, ndugu zangu katika imani, masaidati rijalu, watu wenyewe wasingekuwa watukufu, wala urifa alhalalu wala alharamu. Leo hii bila elimu halali isingetambulika na wala haramu bila elimu isingetambulika, ndugu zangu katika imani. Maswali yamekuwa mengi mitandaoni. Je, kula mauke inafaa haifai? Mungejuaje bila wanachuoni? Lakini maswali hayo hayafai kuuliza uliza mitandaoni, mfuate shekhe mwenyewe hivi. Tuko pamoja? Siku hizi imekuwa ni vitu ambavyo vinaachiliwa tu, kila kitu kinaachiliwa tu mitandaoni. Allahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quri'a alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil hakim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah al-qa'il ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Thumma salatu wassalam ala sayyidina Muhammadin al-qa'il al-kayyisu man dana nafsahu wa 'amila lima ba'da al-maut. Thumma salatu wassalam ala sayyidina Muhammadin al-qa'il al-kayyisu man dana nafsahu wa 'amila lima ba'da al-maut. Baba Rasulillah, usikum wa nafsi maratan thaniya bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Qad faza al-muttaquna haytha qala ta'ala inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu katika imani, khutba ya pili ni muendelezo wa khutba ya kwanza. Tunaelezana Amaliyatul aqli fi maishati al-insan, kazi ya akili katika maisha ya mwanadamu. Akili inafanya kazi gani katika maisha ya mwanadamu? Na tumegundua kwamba watu wengi akili wanavyoifasiri wao, wanafasiri ni tu ile mtu kuwa na elimu iliyokuwa nyingi na CV za maana, basi ndio imetosha kwamba huyu ndio mwenye akili. Tuko pamoja? Mtu akiwa mzembe darasani hana akili. Uelewa huo sio sahihi. Ndugu zangu katika imani, kuna mwanachuoni mmoja ambaye ni mwanachuoni wa kimantiki, alikuwa na mantiki ya hali ya juu. Aliulizwa na watu wengi pia vile vile, anaitwa Al-Imam Shihabuddin Ahmad ibn Abdul Fattah ibn Yusuf ibn Umar Ash-Shafi'i madhhaban, ni madhhab ya Imam Shafi'i fi kitabihi Ash-Sharh, fi kitabihi Sharh as-Sulam, katika kitabu chake cha mantiki ambacho kinaitwa Sharh as-Sulam. Aliulizwa akili ni nini? Akajibu, sikilizeni vizuri sana hotuba hii. Akajibu, al-aqlu nurun ruhaniyyu bihi tudariku nafsu al-uluma ad-daruriyya wan-nadhariyya. Anasema akili ni nuru ambayo ina mnasaba na uungu na roho ya uungu wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo nafsi inatambua elimu za lazima na elimu za kimitazamo. Kuna mambo automatically yakija katika Qur'ani ni lazima. Ukiwa na akili ambayo inanasibikiana na roho ya Allah tabaraka wa taala, moja kwa moja unakubali. Tuko pamoja kwamba Allah kakataza zinaa, elimu yako na akili yako itakwambia kweli, sipo aya ambayo inakataza zinaa. Lakini kuna elimu ya kimitazamo pia vile vile, wewe mwenyewe fikra tu. Kuna masala mengine yameleta utata kidogo na ishkali katika dini, lakini ukienda mbali kimtazamo utagundua kwamba hili halifai. Hiyo ndo ameifasiri hivyo. Lakini idha stafsalna qaidat almantiqiya, tukiichambua vizuri kaida hii ya kimantiki, tunaona kwamba Allah tabaraka wa taala aujada linsana hadhan wafira, kwamba mwanadamu amempa fungu kubwa, kwamba Allah amempa mwanadamu fungu kubwa liistimalihi dhatihi lahu wa hiya roh, kutumia dhati yake Allah kwa mwanadamu, nayo ni roho. Yaani wewe huoni kwamba Mwenyezi Mungu ana sehemu ya roho yake kanini kampa mwanadamu, na ushahidi katika Qur'ani upo. Usije ukasema ya leo kali, Allah roho yake kampa mwanadamu. Sikiza Qur'ani inavyotwambia, fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Angalia, anasema muda tulivyomweka sawa sawa Nabii Allahi Adam, wa nafakhtu fihi min ruhi, nikampulizia baadhi ya roho yangu. Allah wewe, faqa'u lahu sajidin, malaika wote wakaporomoka hali ya kuwa ni wenye kusujudi. Wanamsujudia nani? Nabii Allahi Adam. Ndo pale Ibilisi alikataa. Tuko pamoja? Sajidatu shukri inaitwa. Kwa hiyo ndo maana Mwenyezi Mungu ukifanya makosa inamkera sana, kwa sababu ana sehemu ya matilio yake ambayo kakupa wewe, kamix na matilio yako, alafu wewe unafanya maasi, matilio ya Allah unaenda kuyazimia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwanadamu, zindukana, akili yako ina sehemu ya uungu. Tuko pamoja? Usije ukafanya vitu ambavyo vya kumuasi Allah tabaraka wa taala akakuchoma siku ambayo hakitonufaisha kitu chochote, haitonufaisha mali wala watoto. Ndugu zangu katika imani, watu wanachelewa sana katika mambo ya khairati, hususan katika khutba hizi za Ijumaa. Na hizi khutba ni miongoni mwa ibada. Ukiharibu khutba yako, basi kuna hatihati hata sala yako pia vile vile ikawa Ina mashaka. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an arba'ati khulafa'il kiram ummati al-islam amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala maridan illa shafaita wala asiran illa sabta. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar ya'idukum la'allakum turhamun. Wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Alhamdulillahi ala tamami wal kamal. Aqimis salat. Addu salatakum wa antum muqinuna bil qabul.
Junja TV، إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قنوة Junja TV.